Zimebaki siku tatu ili dirisha dogo la usajili liweze kufungwa. Klabu zinazoshiriki michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara zinahitaji kusajili wachezaji au kuwatangaza ndani ya hizi siku tatu ambazo zimesalia. Tunakumbuka mchezaji huyu louis miquissone katika dirisha kubwa lililopita alikuwa anahusishwa sana kuweza kurejea katika klabu ya soka Simba, lakini taarifa ambazo zilitoka na zilikuwa ni za uhakika kwamba Simba Sports Club waliweza kushindwa kumnasa mchezaji huyu kutokana na dau ambalo walikuwa wameliweka. Taarifa zikahama zikahamia mitaa ya Jangwani, ambapo katika dirisha dogo tetesi zilizidi na zikashika kasi sana mchezaji huyu kuweza kutua katika mitaa ya Jangwani, ambapo angeweza kuitumikia klabu hiyo ya Young Africans katika misimu kadhaa. Dau la mchezaji huyu ni kubwa sana ambalo limekuwa na utata katika klabu hizi za Ligi Kuu Tanzania Bara au klabu za hapa Tanzania kuweza kunasa saini ya mchezaji huyu. Alikuwa anahusishwa miongoni mwa wale wachezaji watatu ambao rais wa Young Africans Engineer Hersi Said alikuwa amewatangaza kwamba watasajiliwa katika dirisha hili dogo la usajili ili kuweza kuongeza kiwango na nguvu katika kikosi cha Young Africans. Lakini taarifa za uhakika kumhusu mchezaji huyu kuweza kurejea katika nchi hii ya Tanzania na hasa kuitumikia klabu ya Young Africans imekuwa ni ngumu sana kutokana na lile dau ambalo amelitaka mchezaji huyu. Taarifa rasmi ambazo zinahusu usajili wa mchezaji huyu ni kwamba Young Africans kweli walikuwa na nia ya kuweza kumhitaji mchezaji huyu na walikuwa wameshafanya mazungumzo kadha wa kadha kumhusu mchezaji huyu louis miquissone kuweza kurejea hapa Tanzania na kuweza kuitumikia klabu ya Young Africans. Lakini dau ambalo ameliweka mchezaji huyu limekuwa ni dau kubwa sana ambalo limesababisha Young Africans kuweza kuhamisha maboya ili kuendelea na kufanya sajili za wachezaji wengine ambao wanaweza wakaja kuisaidia klabu ya Young Africans katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na hata katika kutetea taji la Ligi Kuu Tanzania Bara. louis miquissone ni mchezaji mzuri ambaye ana hadhi na haki ya kupata mshahara mkubwa zaidi kuliko ambavyo wengi walikuwa wanafikiria, lakini Young Africans wameweza kuangalia umuhimu wa mchezaji na kikosi na uchumi wa klabu pia, ili kuweza kumsajili mchezaji mmoja wanaweza wakasajili wachezaji wengi kwa dau ambalo alilitaka louis miquissone. Tetesi zilikuwa zimeangukia sana kwa Young Africans na asilimia kubwa katika wale wachezaji ambao rais alikuwa amewataja ili waweze kusajiliwa katika klabu ya Young Africans, miongoni mwao alikuwa ni louis miquissone, na taarifa zilikuwa zina uhakika kwamba atatua kwa sababu tayari mazungumzo yalikuwa yanaendelea na walikuwa wako katika nafasi nzuri, lakini kubwa zaidi limekuja kugonga na kupoteza taarifa hizi au kuharibu usajili huu ni dau ambalo alilitaka louis miquissone, Young Africans wameshindwa kulilipa. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanatambua kwamba louis miquissone anaweza akasajiliwa katika kikosi cha Yanga msimu huu au katika dirisha hili dogo la usajili, basi mchezaji huyu hataweza kurejea hapa Tanzania kwa ajili ya kuweza kuitumikia nembo ya Young Africans. Hakuna chochote ambacho kitaendelea hivi sasa baina ya Young Africans na louis miquissone. Dili lao limekwisha. Tunatarajia kuangalia sajili zingine ambazo zinawahusu Young Africans, vile ambavyo wanahusishwa na Francis Kazadi, vile vile na mchezaji yule ambaye anatoka Power Dynamo, Musonda, ambaye Kennedy Musonda, ambaye anaweza akaja akasaidizana na Fiston Mayele katika safu ya ushambuliaji ya Young Africans. Lakini tumebakiza siku tatu tu ambapo vilabu vyote vya ligi kuu vinatarajiwa kuwa tayari wameshasajili wachezaji mpaka ifikapo tarehe 15 dirisha hili dogo la usajili litafungwa. Hivi sasa wewe ni mdau wa soka ambaye unaweza ukawa unanisikiliza, ulitamani sana louis miquissone kuweza kumuona akirejea Tanzania, huenda akachezea Simba ama Yanga, lakini mchezaji huyu kurejea Tanzania imekuwa ni ngumu kutokana na vilabu vyote viwili kushindwa kumnasa mchezaji huyu kwa dau ambalo alikuwa analihitaji. Unaweza ukaacha maoni yako hapo chini juu ya hiki ambacho kilikuwa kinaendelea kumuhusu mchezaji huyu louis miquissone. Pia unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kukaa nasi kwa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote. Na asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5